Sana kwa my YouTube channel, and I'm very happy because of your support, guys. And I want to take this opportunity to say thank you very much for those who have supported me, those who have subscribed to my YouTube channel. Ningependa kuwashukuru sana. Na kwa wale ambao hawaja subscribe, kindly consider subscribing because this is our community and we need to support one another so that we can move to the next level. So today I'm very much humbled. I want to talk about tabia za hawa watu, tabia za Walami. You see, maisha ya huku ni tofauti kidogo. Maisha ya huku si kama yale tulikuwa tumezoea Kenya. Honestly, mimi nilipofika hapa nilikuwa nadhani ya kwamba maisha ni yale yale, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa mtu ni mtu, lakini nimekuja kugundua kweli mtu si mtu, watu ni tofauti. And these people are very different. They are very different. And I can't say that they are better than us. What I can say that wako na culture tofauti, wako na maisha ambao ni tofauti sana. Maybe I can give you a story. There was one guy who was living somewhere. He was not a mzungu. He was an immigrant. Alikuwa amekuja huku kufanya kazi. So you know we Africans vile tuko social, we are very hospitable. We welcome friends to our houses. Now this guy just came to this country and he had friends, and these friends walikuwa na watoto. So you see, when you have a friend who has kids, you can welcome them. They can keep on coming to your house so that they can spend some time. So ikatokea kwamba walikuwa marafiki, watoto wanakuja so that they spend time together and such a things. But it happened that siku moja one of the locals akapiga simu. When I talk about the locals ni wale watu ambao wanaishi huku wenyeji. Akapigia huyu mjamaa simu na ilikuwa video call. Sasa akaanza kumwambia ni kama it's like, man, you're not of the class of this community. There are some standard rules which you must follow, and it seems that you don't abide by those unwritten rules of this community. And the unwritten rules of this community ni kwamba hakuna kelele unastahili kupiga, hakuna redio inastahili kuimba kwako, usionekane unatoka unaingia, ukitoka unaingia, ukitoka unaingia ovyo ovyo. Na kitu ilinishtua kabisa ni kwamba this gentleman akaambiwa ya kwamba there is a lot of kids, kuna watoto wengi sana ambao wanashinda wakikuja hapo kwake, wanaingia wakitoka, watoto wanaingia wakitoka. And this man was claiming that it's like umefungua nursery, and that is not the standard of this community. So this gentleman was wondering, said, fuck, what is happening? I pay my rent. Why are you concerned with my life, with what is going on here? You are not my landlord. Why are you concerned with what is happening in my life? But this Mzungu said, there are some unwritten rules, standards of the community. Na hizo zilikuwa standards maybe za ile community kwenye alikuwa anaongelea. And you see, when you come to this place, there is nobody you meet to give you the standards of the community. Because honestly, these people are not social. Unaweza tembea kwa barabara, you don't see anybody, the road is clean. Ama si hata kwa barabara peke yake. You don't know your neighbor. Haujui rafiki yako, si eti rafiki, hujui mtu anaishi kando yako. Because there is no interaction, there is nowhere you meet. So that is the difference.
Si kama Kenya ama anywhere else, lazima ujue 10 households or even more. But to this one, knowing even one, somebody who is the next door where you are living, it is a very difficult thing. So hawa watu wako na tabia ingine, sijui naweza ita aje. So I was on this point that akaambiwa ya kwamba kuna watoto wengi sana ambao wanashinda wakikuja, wakiingia, wakitoka kwa nyumba yako. So this gentleman was saying, "Ah, fuck off, this is too much for me. Why are you concerned with what is happening in my house? I pay rent. You don't assist me to pay rent. Najilipia rent. And these children who are coming here, hakuna kitu wanakuja wanaharibu kwako. They are just coming to my house. And this house I've rented it. What is the issue with you, man?" But this gentleman, I mean, when I say about this gentleman, I mean huyu mzungu akashinda kusema ya kwamba, man, there are rules which are unwritten, that in this community you are supposed to have just two kids. That's a maximum, watoto wawili. Wewe uko na watoto wanne ambao wanashinda kuja hapa, wanapiga kelele, they move up and down. It seems that you have a nursery, and you know a nursery is something which you must be given permission by the government, by the authority, for you to conduct that, to have that nursery. For those who don't know a nursery, a nursery ni ile shule ya watoto. You keep children, you keep these children, maybe their parents wameenda kazi ama they are busy somewhere, so you safeguard these babies until their parents come to pick them. It is a serious thing. Si ile unaenda unaachia mtu mtoto unamwambia nishikie huyu mtoto nitarudi. No. Under this situation, hapa lazima ukuwe na permission, upatiwe ruhusa ndio ukuwe na hiyo nursery. So it was a serious thing because when somebody starts putting allegations that you have a nursery, they can report you. They can report you. Wanaweza kureport kwa authorities. And it is a very serious case. You can be sued. Hata unaweza kuwa deported because you are not conforming to the rules, laws of the land. That is one thing, hiyo tabia moja ambayo ilinishtua sana, ikanishtua nikashindwa that hawa watu wanakaa kama wanyama. They are not just like human beings. These are wild animals. The way they are behaving, the way they take things. Another thing akaambiwa ya kwamba eti wewe unashinda kuweka muziki, haujazima lights hadi saa 3:30, hadi saa 4, hadi saa 5. What the fuck? Must I switch off light? Ni kama hii light yangu tu nimewasha hii. Mtu aniambie I don't switch it off. I switch it off late. Eti hadi saa 6 huja switch off light. Kwani huyu mtu ako wapi anakuchunga? So huyu mzungu akaambia mjamaa eti wewe unashinda kuweka tu light, stima iko on all through, hata usiku ni kama huzimangi light. So hii ni tabia ambayo labda wengi wenu mnafikiria ni kitu ya kawaida kwenye mnaishi, but kuna some places, I'm not saying that it is all places where those things are happening, but they happen. They are happening. I have that clip. Huyo mjamaa ameambiwa ya kwamba hazimi light, anakaa hadi usiku sana, anacheza ngoma. Hata hiyo ya ngoma inaweza eleweka, but ya kuzima light, ati sasa hajazima light, light imekuwa hadi saa 6 ya usiku. Kwani huyu mtu ako kwa dirisha tu anachungulia light yako ama umezima ama hujazima? Guys, what do you think about this thing? Do they have a right to question whether you have switched off your light or why you have not switched off your light during the night? Na imagine wanakuwekea limitation eti by saa 3:30 latest 10 Lazima uwe umezima light because hiyo light sijui kama ina wadisturb, sijui kama inafanya nini, keeping in mind that they don't pay the bills for you, you pay for yourself. You pay electricity bill for yourself. Lakini mwanaume anakuwa na guts za kuja kukuambia kwamba hujazima light. Honestly, hii ni tabia ambayo naweza sema ni tabia chwara, ni tabia mbovu, ni tabia ambayo hata haistahili. People should be concerned with their issues. People should be concerned with their lives instead of keeping on monitoring you here and there. Why? Eti kwa sababu we ni Mwafrika, because we ni uko na melanin. Hiyo ni maisha ambayo ni ya uchafu sana, ambayo hayafurahishi kamwe. And we will be here to say the truth to what we are saying. And we are not going to just keep quiet. Hii ni kitu ambayo tutaongea na tutazidi kuongea kwa sababu haya maisha, we are human beings and there is nobody who is superior. All of us, we are equal. You don't need to downlook me. You don't look to see me as an inferior person. And these people, they are not friends. They are not friends. They can just wanaweza kuja wakuchimbe, wakuchimbue, wakuchimbue, wakuulize maisha yako, how do you live, or as if they are sympathizing with you. Wewe ujifanye mzuri, sasa umepata rafiki mzungu anataka kukusaidia, unamwambia, oh, niko na hii shida. Labda unaweza mwambia uko na issue na kwenye unaishi. Labda unaweza mwambia sometimes hauna mtu wa kusaidia kulea mtoto kwa nyumba, unaacha mtoto, labda unaenda kwa duka. And you should know that in this country huwezi acha mtoto kwa nyumba eti unaenda kwa duka mtoto akiwa peke yake before afikishe miaka 16. That's a punishable crime. Hiyo ni kitu ambayo inaweza kufanya ukuwe charged by the court of law that you are not taking care of the kids and you are not in the right position to live with any kid. Na najua ukifikia hapo mtoto unanyang'anywa, my friend, mtoto anakuja anachukuliwa. Unapata askari wakiknock kwa mlango, kong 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 kong, you have just come to pick the baby because you don't know how to care for the baby. So we have just come to pick the baby. Mtoto anachukuliwa, serikali inakuja inabeba mtoto inaenda naye. Si kama huko kwetu nyumbani unaacha mtoto kwa kitanda unakimbia mtoni kuchota maji. Maisha ya hapa ni tofauti. These people are different. I don't know ni kama wako civilized ama ni kitu gani. So you cannot share your secrets with these people. Huwezi share your secret, huwezi ongea ile maneno yako ya ndani ushare kwa hawa watu wa lami because you find yourself in trouble. Utajikuta uko kwa hot soup. Hata usiwaeleze umetoka wapi, umeishi hapa for how long, what you are doing and such a things. Otherwise, if you do that, you are risking yourself, you are risking your life, you are risking everything because you might expose yourself. Unaweza kuwa umejitangaza huko nje and they don't have what we call secret. They don't have what we call secret. Hawana ile secret. So long as wamekutana tu, they can report you even to the authority that you are doing this and that and that, which is against the law. Yeah? You can just imagine somebody who is talking to you na upate ya kwamba huyo mtu anakutega tu, yale maneno unaongea anaenda kukuripoti. But I was very happy when I came here for the first time. I got a good friend of mine who told me that these people, they are not good to share your history with, how you vile ulikuja. Sitaki kuongea kizungu mingi kwa sababu wanaweza sikia. Ni watu ambao hustahili kuambia siri zako. Ni watu ambao you just keep quiet to yourself. Yeah, you know what you did, you know what you are doing, and you focus on your life. You focus on your life. Yeah. Another thing I got, which was funny, which was not so much familiar to me, Is that when you have a small baby, they seem to be concerned with babies, yeah. Wanakupatia ile time yako ukitembea kwa barabara, maybe unaingia kwa bus, these people, they respect you because of the baby. But this what amused me, this is something which was new to me, that you cannot carry your baby in a bus, it is just annually. There is what we call a car seat. Ni kiti ingine hapo unaweka mtoto unamfunga, which of course is a good thing. It's a good thing. It's a good thing. Oh, amazing. They have good, good things. Hii nayo ilikuwa kitu mzuri sana because they care for the baby and they just keep on smiling for the baby. Oh my God. Ukitembea na mtoto kwa barabara, oh, you will see a thousand, a thousand, a millions of smiles. But I'm told that those are fake smiles. They're not real smiles. They keep on smiling, or they like asking, oh, how old is she or is he? Ah, gorgeous, beautiful. Oh, they like giving compliments. They just give compliments and all those and all those. One last thing I want to tell you. In this country, they like using words which can soothe you and they can put you in trouble. One gentleman told me that wakati alienda kutafuta kazi, akaitwa kwenda kufanya interview. So mjamaa amefanya interview, na unajua Wakenya ni mafisi, team mafisi, team mafisi, you know yourselves. Unapata mzungu hapo ni unajua na wazungu wote ni kama wako beautiful according to Africa ama according to Kenyans, wazungu wote ni beautiful. So akaenda kufanya interview, aka-apply kazi vizuri, akaitwa interview. So yeye akajibeba moja kwa moja, akaenda interview venue, akafanya interview vizuri. But on the panel of those people who were interviewing him, there was a very nice lady, not gentleman. There was a very smart, beautiful lady, beautiful lady. And this gentleman said, oh yeah, I think nitajaribu hapa. And you see these people, you find that they are calling you, oh dear, sweetheart, my love. Maneno ya hapa tu kwa mdomo, hapa kwa lips. Oh my dear, you look handsome, you are gorgeous. So unajua na sisi wa Afrika, ukisikia jina kama hiyo, oh, you say, ah, this is an opportunity. So this gentleman said, oh, I can try my best because this lady looks beautiful. She's so nice to me. She welcomed that gentleman to the interview very well, calling him sweet word, sweetheart. Ukisikia mzungu akikuita sweetheart, si eti anakupenda. Just to bamba you. Ni majina tu ya kukuita kukufurahisha. So mjamaa akasema, let me try my luck. Wamefanya interview imeisha. So this lady akasema, let me put, wacha nikusindikishe tu sasa ni ile tu ya kukutoa kwa interview room, kwa boardroom, eh? Kwa sababu you might do your interview in a place which is a new place and you're not familiar with it, maybe the way you maneuver out. So huyu mzungu tu akasema let me amuonyeshe njia ya kwenda nje. Ha, the gentleman said, oh yes, this is the opportunity. This is the opportunity. This is the opportunity. Aya, jamaa akasema hai, ajicompose. Unajua ile wanaume vile unajicompose, unasema okay. Akaomba namba. Hello, can I have your contact? Your phone number? And do you see these people, ukipata mtu anakuomba namba ya simu, it is like a miracle to them. Eti uende kuomba mzungu namba, contact, phone number. That's a miracle. They don't, they take it very serious. Why? Why are you asking me for my phone number? Why?
So kwa sababu this gentleman didn't know what that is something which is not usual to these people. Yeye akaomba, akaitisha tu namba kwa sababu sasa anataka kutupa mistari, aweke mistari, labda hii ni bahati yake. Na unajua timu mafisi tu vile wako, timu mafisi. Say what? Mjamaa, the guy was successful in the interview for that job, but this is what cut him off between his dream job, just asking for a phone number. So ningependa kuwachanua, ukienda interview au wazungu wakikuita sweetheart, wakikuita dear, my love and all those, they are just calling you. It is normal for them to call you sweetheart. Hiyo jina isikuweke kwa mashida, isikuweke kwa matata. Watakuita hivyo na utaingia kwa mtego. Na unajua hawa mafisi wakisikia jina kama hiyo, unasikia damu inaanza kuchemka. So huyu mjamaa akapoteza kazi hivyo because of just asking for a phone number. You can just imagine. You can imagine. Yeah, it happens. And you need to be very keen. You need to be very keen with what you ask for this from these people. Yeah? So hizo tabia ni zile tabia ambazo zinakushtua tu, unashindwa. Sasa kuna shida gani mimi nikikuomba namba ya simu so that we maybe nimekupenda, nikwambie I love you. And you see, when you love somebody, it is either mpendane ama msipendane. So it has no big deal. But under this situation, usipochunga, my friend, you will regret what you did. Imagine hata ukikazwa na mkojo, umekazwa, ukifinywa kabisa. Hapa Nairobi tu unaenda hapo kwa kando ya barabara unaachilia masusu yako hapo. Unakojoa hapo kando tu ya barabara. And there is nobody who is concerned with you because you are just relieving yourself. But hapa jaribu hata siku moja. Jaribu hata mtu akuone, si hata kukuona, hata afikiria kwamba huyu mtu alikuwa na susu pale. That's harassment. Anakuambia and is you're showing sexual behavior. Vijana mwingine nilikuwa naona alikuwa ananiambia kwamba siku moja alikuwa anatoka safari. Unajua hapa when you board a bus, you are going some distance, maybe you are new, you don't know where you can go for a short call. So jamaa yeye akashuka bus, na hapo kuna kakichaka tu kadogo, kakichaka tu, a small bush. Alikuwa amekaswa, unasema kukaswa, alikuwa amekaswa sana sana. So yeye akaangalia, ha? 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 Akaona hakuna mtu. So akasema okay, let me relieve myself. Akaenda hapo kando, akaingia kwa kichaka, so akaachilia mkojo wake hapo pole pole. Unfortunately, kuna walami walikuwa wanapita tu hapo kando, ni kama walimspot from a distance. Wakapiga simu kwa police and this gentleman was in. Huyu mwanaume akashikwa kwa sababu he was showing sexual behaviors. Alikuwa ana expose his private parts, which is kind of suggestive to these people. You can just imagine kitu kidogo kama hicho. Unataka kujirelieve tu, umekazwa na mkojo na umeenda hapo kwa kabush, mtu ako huko hata hajaona kitu, anaanza kubehave as if ameona kitu ambacho hajaiona. And this gentleman was on, akashikwa tu na polisi. And na hapa ni fine tu, unapigwa roho safi. Na hapa ukipigwa fine hakuna ile hongo unasema oh, sijui this, that, oh, nini. Mm-mm. Nothing like that. Ukishachukuliwa na polisi, fine ni fine. Na imagine unapigwa fine ya £1,000. £1,000 is a lot of money. Ni pesa mingi sana. Na hawa watu msifikirie eti ni Ni matajiri sana. Kuna maskini wa mwisho hapa, maskini wa mwisho, mtu ambaye he or she cannot afford the basic needs, kwa sababu most of these people wanapewa nyumba, wanapewa food, yeah, na kuna kadi ya transportation. You are given a special card where you don't pay the fare. Kuna hata ni serikali inasaidia watu because the government huwa inawapatia food for free, inawapatia nyumba for free, hata inawapatia pesa. So that is why in most cases, if you go to shopping centers, you go to supermarkets, you go to malls and all those, you will just find these people doing shopping. Why? Not that they have a lot of money. Ni ile tu serikali imeweka structures in place ambazo huwa zinawasaidia sana, zinawasaidia sana. So these people are not rich. Ni ile tu the government ndio inawasaidia. Na unajua sisi wenye ni wageni huku, sisi ndio tunawalipia most of the things. You cannot imagine that you are paying rent of a lot of money, 1,500, 2,000 pounds. Unalipa kama rent, unalipa kama tax, unalipa kama all those. But you find that huyu, because yeye ni mwenyeji, analipa shilingi 200, just £200 analipa nyumba. The balance hiyo ya juu wale wageni ndio wanalipa. So that is it. These people are not rich. Na unajua ile tabia unaona mzungu Afrika unafikiria, oh, huyu mzungu kweli ni tajiri. How did he manage to come to Africa for just to tour? Ama amekuja kufanya kazi Afrika ama Kenya, somewhere like that. Hata sisi wanapotuona hapa wanashinda, hawa watu wamefika aje hapa, they are rich. Huh? So kuna wale wanakuogopa, wanakuangalia, wanakuogopa, wanasema this person was able to travel from Africa to here, huyu mtu ako sawa. But what we should know is these people are not rich. Kuna wale maskini wa mwisho. As I said earlier, they have even street people. They have street children, they have street families and all those. Na unaweza pata mtu kwa barabara anakuomba pesa, anakuambia, oh, just give me this. Is it just the other day nilienda kwa supermarket nikapata wasee fulani fulani hapo wakiitisha pesa ya msaada so that they can support the less fortunate in the community. Yeah, the less fortunate in the community. So what do I mean? There is nobody who is special. There is nobody who is special. Watu hawako special in any way. They are just ordinary people. Na some other characters, they are funny. The other characters zinaudhi, ni characters mbovu ambazo labda ukija hapo ulikuwa unadhani these people are civilized, but I don't know what I can say. So my good people, I want to take this opportunity kuwashukuru sana, kusema thank you. Tutazidi tu kuendelea. Najua nimeongea sana, but nilikuwa nimeplan tu kuwapea story kidogo, maybe for 10 minutes, but saa hii imesonga songa kidogo, but I want to request you to just subscribe to my YouTube channel, check me out. I'll be updating you on what I experience here in this country in my day in, day out routine. As I walk in, as I walk out, I think I can get information which will be of benefit to you people, because one day, one time, you might find yourself in this country. You might find yourself here. So ile information ambayo ninashare kwa hii channel ni information labda inaweza kukusaidia. Itakusaidia kwa njia moja ama kwa njia nyingine. So let me finish this video at this point, saying thank you very much for those who have subscribed to my YouTube channel, and those who have not subscribed, kindly consider subscribing, like my videos, watch to the end, and let's grow together. See you in the next video.